Unatazama runinga ya Nabongo TV. Ni shina la upeo.
Huonekana asubuhi, ikiwa ni Ijumaa ya tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka wa 2026. Nina matumaini makubwa kwamba huu buheri wa afya. Ninakukaribisha katika habari zetu za siku ya leo. Ninakwambia hapa ulipo ndipo na hapa ulipo ulistahili uwepo ndani ya runinga ya Nabongo, na ninakwambia ukaketi kitako, tuambatane nawe sako kwa bako hadi tamati mwa habari zetu za siku ya leo. Jina langu ni Neema Johnson, yote tisa kumi ni pamoja na habari tulizokuandalia leo. Tumekuandalia habari za mchezo, tunalo tamko la siku, kisha nitaungana na wenzangu ambao wamekita kambi katika chuo cha walimu cha Nabongo kutuarifu mambo yanavyoendelea kuhusu maonyesho ya utamaduni. Tuanze na habari za mchezo kutoka kwake Brad.
Watasafiri moja kwa moja kuelekea Bungoma KMTC hapo kesho. Kwingineko, Godfrey Solo Oduor kuteuliwa kuwa. Hii ni kama vita ya Daudi dhidi ya Goliati hapo Nyayo. Hii ni kama nao Harambee Starlets warejea mazoezini leo katika uwanja wa Kasarani. Kimataifa, West Ham United watasafiri kuelekea kule Sunderland, Burnley na Tottenham Hotspur, Man City na Wolverhampton, Bournemouth na Liverpool. Jumapili, Manchester United na Arsenal, Newcastle na Aston Villa, nao Chelsea na Crystal Palace. Mwisho, endelea kutegea runinga yetu ya Nabongo kwa kila habari za michezo. Nikiripotia runinga ya Nabongo, niite Brad Lufela.
Brian Tabu na Joseph Minami aka Mkulima ambao wamekita kambi katika shule ya walimu ya Nabongo wakituonyesha matokeo kuhusu utamaduni, maonyesho ya utamaduni almaarufu Cultural Day. Wenzangu, kama mtanipata uwanjani wenu.
Katika chuo cha walimu cha Nabongo, na nimeweza kukita kambi katika holi ya baa ambapo nimeweza kukutana na wanawareng ambao kwa hakika wameonyesha maandalizi mema katika mashindano yajayo tarehe 16 mwezi wa pili. Na hapa nimeweza kupatana na mmoja wao ambaye kwa hakika anasema kwamba hii mbuzi lazima iende katika kaunti ya Wareng. Acha tukaweze kusikia kutoka kwake.
Niko katika kikundi ya Wareng na huko Wareng kwa kujipanga kwa kulingana na mashindano ya Cultural Day, tumeweza kujipanga vilivyo. Mikakati tumeweza kuzipanga na twatarajia kuwa nambari la kwanza twaweza ng'ang'ania, ili mradi hatujazunguka tukaweza kujua wenzetu wanaendelea vipi, ila kulingana na sisi huko ndani tuko na ile tamaa ya kuweza kufikia ule taji la kwanza, ila hayo tuachie Mungu, kwa yeye ndiye anayetoa na anayechukua.
Pia nimeweza kutembea moja kuu mosi kuu pili hadi katika kaunti ya Busia Nyanza, ambapo kwa hakika wanabusia Nyanza wanafanya juhudi kuu kuhakikisha kwamba wanaweza kufaulu katika mashindano haya. Nimeona wanaimba, wanacheza na hata kurukaruka. Nimeweza kupatana na mwanadada mashuhuri sana ambaye kwa hakika anasema kwamba ili taji lazima lielekee Busia Nyanza. Acha tukaweze kusikia kutoka kwa mwanadada huyu.
Kutoka Busia County, sisi kama wanabusia tuko tayari kwa hii cultural, hatuna shida, tuko kwa shamra shamra, tuko tu sawa kwa kila hali ambayo tukomo, watu wetu wana cooperate, tuko sawa, tutakuwa washindi, tutakula mbuzi. Alafu Brian ni chairman wetu, anatuelekeza vizuri sana, sisi tuko ready, tunapambana, mbuzi lazima ifike Busia.
Asante sana. Hayo yamekuwa maoni ya baadhi ya watazamaji wetu, na kwa hakika umeweza kusikia. Moja kwa moja napiga pazi nyerezi kama ya Van Persie hadi kwa mwenzangu Mwinami akiwa katika kaunti ya Bungoma.
Bongo. Hivi sasa ninavyoongea pia mimi nipo katikati mwa shule hii na nitakuletea tu habari kuhusiana. Nimeweza kutembea na kuzungumza na wakazi wa kaunti ya Bungoma na wakazi wa kaunti ya Kakamega. Nilipofika hapa jamani, niliingishwa na mambo akasema kwamba Kakamega nitashinda, Bungoma nitashinda. Hivi niliweza ku
I'm Collins Kolia, the chairman, Bungoma County. As a county, we are prepared and we are ready. Even if this competition could start now, I'm confident my members will perform with maximum cooperation that we are seeing. We are going to win this thing.
Haya, kwa majina mimi ni Dickson Hisa, katibu wa chama cha kaunti ya Bungoma. Ikumbuke kwamba kaunti ya Bungoma ni kaunti pekee ambayo imeweza kujisimamia inapoenda kumenyana na kaunti zingine kama Kakamega ikiwa imeunganishwa na Vihiga, tukiwa na kaunti nyingine Nyanza ikiunganishwa na Busia, alafu tukikuwa na nyingine inaitwa Wareng ambayo ni Trans Nzoia, Rift Valley na maeneo mengine ya Kenya. Kwa hivyo sisi tuko tayari kumenyana na sisi na nyinyi ili tuwakaribishe. Mjue Bungoma iko na wenyewe, na mkikuja mjisikie nyumbani. Ni hayo tu.
Na huyo ni mkazi wa Bungoma. Bila shaka siku sita pia kuongea na wakazi wa Kakamega ambao walijiamini sana kuhakikisha kwamba kitu hiki kinaenda kaunti ya Kakamega. Hebu tusikie kutoka kwake.
My name is Chris Okoth, the chairperson of the Kakamega County, and I want to ensure you, my people, that we are going to compete among these three counties. We are the people of the Kakamega. We are going to ensure you that we are going to contest among these three counties and to become on the top. Our aim is to win, and we are going to ensure that the other counties like Bungoma, Wareng, and Busia to become on the bottom.
Huyo ni mkazi wa kaunti ya Kakamega, amejiamini sana na Bongo inapendeza sana wakisema kwamba siku ya inasema tarehe 16 mwezi wa pili ndo maonyesho haya yatakuwa yakianza rasmi na kufika ukingoni tarehe 21. Langu ni kuambia tu mtazamaji ni kwamba usikose kuungana na wanafunzi siku hiyo ya tarehe 16 wakati shughuli hii itakuwa ikiendelea. Kwa niaba ya watazamaji wetu tutazidi kukujulisha ni yepi na kila tukio litakalokuwa likiendelea hapa chuo cha walimu cha Nabongo. Ni kabla mwenzetu nikutushie ushukani, je, una swali lolote kwangu?
Mwenzangu, fuatilia ili nikapate ripoti nzima na kuwajulisha wapendaji wa runinga ya Nabongo jinsi mambo yanavyoendelea katika chuo cha walimu kuhusu maonyesho ya utamaduni.
Asante sana na kutakia siku njema.
Asante sana mwenzangu Joseph Mwinami na Brian Tabu kutoka katika chuo cha walimu cha Nabongo kuhusu ripoti hiyo. Kwa hivi tupate tamko la siku.
Kanyola kariena Kakamega kamasina ke bandu ba Kakamega kali kamasina Omwinami nende Lubanga nabali nende omucheni.
Naam, la siku linatufikisha tamati mwa habari zetu za siku ya leo, wapenzi watazamaji, na kabla sijakunja jamvi na kugongelea msumari kwenye jeneza kutumia nyundo, ningependa tu kuwatakia siku iliyofanaka siku ya leo ambayo ni Ijumaa, kisha kesho Jumamosi na Jumapili yenye mafanikio. Naitwa Neema Johnson, tukutane Ijumaa ijayo.